Kisha kimekuwa kama shetani. Serikali ni mtu mwenyewe, ukijielewa kwamba mimi mwenyewe ambaye nipo ni serikali. Kwa mimi najiita serikali kwa sababu nafahamu kabisa kwamba serikali ni muhimili mkubwa. Mimi nilipokuwepo hapa naishi kwa sababu ya serikali, na hakuna chochote ambacho naweza nikafanya bila serikali. Kwa hiyo nimeona basi iwe vema kwenye kazi zangu na promo zangu basi ni inadi serikali, kwa sababu mimi siwezi kufanya bila serikali.
Uinadi serikali.
Kibusu anaonwa na watu wengi sana. Kwanza sisemi ni milionea, ila naweza nikasema Mungu amempa mkono wa tofauti sana wa utoaji. Maana kuna watu wengine tuliowaona wana fedha nyingi, lakini Mungu hajabariki katika kuwa na mkono wa utoaji. Kwa mimi niseme tu makanisa yote na watu wote wanaomuona Kibusu wanamuombea sana. Ni msitu ambao hauwezi kutoka. Kwa ndio jina ambalo namuita mimi Kibusu. Kwa hiyo Itengele.
Itengele. Kwa nini umemuita hivi?
Nimemuita hivi katika itikadi ya watu wengi wanaomsifu na kumsema. Hakuna kitu ambacho nimeweza kusikia kibaya wanachomsema Kibusu. Na nimezungumza hivyo kwamba sio milionea, ana pesa za kawaida, lakini Mungu katika pesa zake alizokuwa amempa wala hajawahi kususa katika shida ambayo inaweza kuwa nayo. Lakini simaanishi kwamba watu wawe na utitiri wa kumwelekeza shida. Pale ambapo Mungu anaweza akasema naye, basi ni mtu ambaye anajitoa na kufanya kazi yake vizuri kusaidia watu. Lakini na wasii wengi wasitegemee sana kwamba kila jambo saidiwe, wajue hata kutafuta. Kwa sababu wengi sana wanapenda sana kwamba mimi nikimuona huyu kwa mfano mimi nilikuwa naongea na Alison Mwakyembe ambaye kwa sasa alikuwa mbunge wa wilaya ya Kyela. Kwa sasa amepisha, sasa hivi mbunge tunamuita Ali Mlagila Jumbe. Lakini wengi wakati mimi naongea na Mwakyembe walihisi kwamba labda mimi kuna vitu ambavyo navuna kwa Mwakyembe. Sio hivi, lakini mimi nilikuwa naongea na Mwakyembe katika ushauri tu ambao nilikuwa nampa na yeye alikuwa ananipa ushauri. Kwa hiyo sisi tujifunze sana, tukimwona mtu akiwa nacho basi tuwe na utitiri wa kuomba kama omba omba. Tunazo sababu sisi wenyewe za kutafuta, tusikae katika omba omba. Kwa hiyo vile vitu sio vizuri. Kwa hiyo hata mtu yule anayekupenda akiwa mkubwa hakupendi tu ukikaa, anakupenda kulingana na shughuli zile ambazo unazifanya.
Una lipi la mwisho kuongea kwa Mheshimiwa Kibusu? La mwisho kabisa.
La mwisho mimi ambalo nalisema kwa Mheshimiwa Kibusu ambaye yuko Itumbi kule, niseme itikadi zile ambazo Mungu ameweza kuzitoa kwake asipunguze, kwa sababu kile ambacho nakifanya sio yeye, ni Mungu. Sasa kwa sababu kama Mungu ameweza kukupa wewe, huwezi ukaacha. Kama vile ambavyo na mimi natoa mziki wangu kwa watu wa aina mbalimbali kwa gharama nafuu, zingine wengine natoa bure, najitoa vitu vingine vile, lakini kile sio kwamba kuna mtu ambaye ameniambia nifanye vile. Iko karama ndani ya moyo wangu ambayo Mungu ameweka kwamba watumie watu kwa kupitia haya. Sasa vile ambavyo nakuwa nafanya ndivyo Mungu ambavyo anakuwa anafanya. Na kile ndio kitu ambacho wanauliza wengi kwamba anafanyeje na anafanya yale kwa ajili gani? Ndio kama hivi unawaona kina Luka Mwakapila nabii wanaingia. Kwa hiyo wanaingia kulingana na yule mtu ambaye ameweza kuwahitaji ni mtu wa namna gani.
Asante. Lakini Mwangula, kuna kipindi mara nyingi sana unafanya.
Naam. Sifiwe kanisa. Nirudie tena, Bwana sifiwe kanisa. Lakini pia tumeongozana na Ipinda Online ambapo ni majibu ya yeye mwenyewe ambaye amenituma, jina lake anaitwa Kibusu Edison. Yeye amesema vyote vitakavyoendelea pale ukanichukulie kwa kumbukumbu, na ndio maana mnamuona huyu amekuja kuchukua chochote hapa na kitarushwa kwenye live moja kwa moja. Galatia. Pamoja na hayo, japokuwa na yeye kuwepo, nimemzuia tu njiani kwamba nisindikize, lakini itakuwa si vema abandike kawimbo kake kwa ufupi, ndipo mimi.
Wengi aliowaumba Yesu wangu, nimekupenda wewe mke wangu,
Amekuja, atabeba mziki wangu kama maandamano kuelekea pale akampe mkono mchungaji aliyemwita. Sasa siwezi kujua kwamba maandamano haya yatategemeana na kubeba mziki wangu pamoja na waimbaji, lakini itakuwa tafriji kama kubwa kama hivi. Amesema nitakapokuja nitachukua mziki wako na nitaenda kuonana na viongozi wa kanisa niwashike mkono.
Amina.
Sasa siwezi kujua ni mkono gani ambao atakuja kuwashika. Ninyi muendelee tu kuomba.
Amen.
Lakini kabla ya yote haya, mimi nitamke mbele ya wachungaji wote kwamba Edison Kibusu ameniambia kwamba utakapokuwa umefika pale kanisani, wazee wa kanisa pamoja na mchungaji wamuombe sana kwa kazi kubwa ambayo anakuwa anaifanya. Na amesema alikuwa tayari kuwepo, lakini ni bahati mbaya iliyokwisha kutokea kwake. Kibusu ameenda Dar es Salaam kwenye mkutano wa wafanyabiashara, na pia Kibusu kulikuwa na mambo fulani ambayo aliweza kutokea kwenye kazi yake ya machimbo huko kijijini. Alipofika akapata harambee zaidi ya 4. Wakati anataka kuondoka, walimwamuru asimame. Basi kwa sababu yule ni mpendwa wa watu, akasimama akafanya yote hayo akaondoka. Wakati anataka kuondoka akapata msiba, sawa, akawa amefariki mjomba yake, akazika. Lakini baadaye wakawa wanamuomba watu kufanya kazi ya hospitali ya pale Mpanda, na hapo akasimama akafanya pamoja. Lakini hili neno ambalo nasema Kibusu, jamani, sio mtu aliye na mamilionea ya hela, ila Mungu amempa kipawa cha utoaji kwenye moyo wake. Kwa hiyo katika hili naliomba mumuombe sana mtu yule, omba sana kwa ajili ya yule mtu kwa moyo wake alio nao. Ni mtu wa watu na anatingwa kila wakati anapata taarifa ya barua. Lakini pia amekuja tu hapa kwa kunituma mimi, jambo ambalo yeye hakulitaka nitume. Alikuwa mpigie mchungaji airishe kwamba fanya hivyo hivyo, nitakapokuja ndipo nitakapokuja kuwaona. Lakini ameona si vyema kufanya vile, ameona basi akamgusa kidogo mchungaji ili yeye afuatage baadaye. Ameni jamani. Kwa hiyo haya maneno ambayo naongea mimi ni yale ambayo ameweza kuniambia yeye kwamba bado ukamwambia mchungaji wakati nimekuja nitakuja moja kwa moja kwenye kanisa lake, ambapo atakuja na vyombo vya Ngobola, basi tutakuja kufanya mambo yetu hapa kiwepo na yeye. Lakini pia amewapeni poleni sana na kazi ya Mungu, na amesema Mungu awape imani, kwa sababu kazi ya Mungu ina kazi kubwa. Kuna watu wanaepuka na kuvurugana pale ambapo inafika maendeleo kama haya, wanakuja kutokea baadaye wakati kanisa limejengwa bila kujua kwamba kanisa ni watu wenyewe. Mbarikiwe sana kwa kazi yenu kubwa hii.
Amina baba.
Lakini nisiwe na mambo mengi ambayo yeye ameweza kuniambia, lakini Edison Kibusu amenituma na kiasi tu cha kawaida sana. Amesema hii iwe moja ya soda zile mlizokwisha kugharamia nyinyi, lakini jambo lake liko nyuma ambalo amenihakikishia kwamba atakuja. Lakini naomba mchungaji pamoja na wazee, basi wakati mimi naendelea kutoa hiki ambacho ameweza kuniambia, wasogee sogee huku mbele. Na amesema basi niseme live ili sasa kwa kumwepusha mchungaji wasije wakamwamua au wasije wakafanya mambo fulani kwamba katuficha. Jamani, mgeni rasmi ambaye ni Edison Kibusu amekuja kwa heshima ya mchungaji aliyekuwepo mahali hapa ambaye anamheshimu yeye kama mdogo wake, lakini pia ameniambia nenda na hii ikapunguze gharama ndogo alizokwisha kufanya, na ameniambia atakapokuwa amerudi ndani ya mwezi wa 11 tarehe 8 ndipo atakuja moja kwa moja hapa kanisani kuonana na nyinyi. Lakini ametoa kiasi cha shilingi 500,000 Ambayo nimekuja nayo ndio amesimama hapa, anajua ameelewa sana nilichokuwa nimemwambia juu ya ndugu yake kwamba yule mtu ni mtoaji. Endelea kumwombea ili aje na maburungutu ya pesa hapa. Muombeni sana na Mungu asikie hayo. Mulie sana juu ya yule mtu. Naanza kuhesabu. Hii ni 100,000. Hii ni 100,000. Hii ni 100,000, ni fungu la tatu. Hii ni 100,000, ni fungu la nne. Hii ni 100,000, ni fungu la tano. Atakapokuja kusalimiana na kanisa hili. Sasa leo ameitolea hii hela akiwa kule kule Dar es Salaam, ambapo sasa nijue tu ametoa kwenye mfuko wa kawaida tu, yeye hajatoa kwenye fungu lake lile ambalo linatoa katika kuzalisha pale, maana yeye anajiita hardware, yani ni machimbo ambaye yeye ni mkurugenzi wa machimbo.